KCSE mwaka 2024 ili kuboresha uaminifu katika mchakato wa kusahihisha mitihani ya KCSE ama mtihani wa KCSE mwaka 2024. Karatasi za maswali ya mitihani ya watahiniwa zilikuwa za kibinafsi ili waweze kuwajibisha endapo kutakuwa na visa vya udanganyifu. Akizungumza wakati wa kutangaza matokeo hayo, Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba amesema kuwa watahiniwa 840 walijihusisha na udanganyifu na matokeo ya mitihani yao kughairiwa. Aidha, amedhihirisha kuwa wataalam na walimu 91 waliripotiwa kutokana na kujihusisha katika kuwasaidia watahiniwa kwa udanganyifu huo.
To enhance the credibility of the examination process, for the first time, candidates' examination question papers was personalized and anonymized. This helps to improve objectivity during marking and holding candidates personally responsible for any irregularities. There were 840 candidates who were involved in examination irregularities in 2024, and their examination results have been cancelled. The Council is empowered in law as provided in the Kenya National Examination Council Handling of Examination Irregularities Rules of 2015, Legal Notice number 132 of 2015, Rule number 8, to withhold the results of any candidate or examination center suspected of having been involved in an examination irregularity or malpractice pending completion of investigations. To this end, the results of 2,829 candidates suspected to have involved in the examination irregularities have been withheld pending completion of investigations that should be completed within a period of 30 days from the official release of examination results, which is today. It is unfortunate that a few contracted professionals and teachers are still insistent on ruining the future of our learners by subjecting them to examination malpractices. 91 contracted professionals were reported to have been involved in aiding examination malpractices. Firm disciplinary action will be taken against such teachers.
Na mtazamaji kutoka TV47 tunasema hongera kwa watahiniwa wa KCSE mwaka 2024. Na hivi sasa mtazamaji